Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli imeandaa kanuni zitakazofungua soko la umeme na kuruhusu wawekezaji wa sekta binafsi katika usambazaji wa umeme. Mwanahabari wetu Felix Shaku na mengi zaidi.
Akizungumza katika kamati na wadau ya ushiriki wa umma jijini Nairobi, Daniel Kiptoo Bogoria, mkurugenzi mkuu wa EPRA, alisema kuwa kanuni hizi zitaondoa ukiritimba katika usambazaji na kwamba wawekezaji watakuwa na uhuru wa kushiriki katika biashara ya uzalishaji na usambazaji wa umeme na kuwezesha kusambaza umeme mwingi kwa wauzaji binafsi.
Today Kenya Power has the majority of the customers, but the monopoly ended with the passage of the Energy Act 2019 that talked to the principle of open access. But however, we had not operationalized that. And today we are here to discuss draft regulations that will operationalize the principle of open access. So that then, because as I said earlier on, the line business is a natural monopoly. If you then are licensed by us as EPRA, you will not go and construct your own lines.
Pia aliongeza kuwa kanuni hizi zitawezesha kuboresha soko la umeme na kukuza ushindani pamoja na kupunguza bili za umeme. Zaidi ya hayo, zitasaidia katika kupunguza ukosefu wa umeme mara kwa mara.
We'll also be introducing wheeling charges and use of system charges approved by the authority that will ensure fair compensation for the use of that network infrastructure, fostering competitive and equitable electricity market. The open access principle, which is provided for in our Energy Act 2019, represents a significant step towards modernizing our electricity market and promoting competition.
Majadiliano kati ya wadau wa EPRA kuhusu kanuni zilizopendekezwa yanakusudiwa kutoa makubaliano kati ya wateja wao ili kanuni hizo ziweze kupitishwa kuwa sheria. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shaku.